Yes, kwenye usiku wa Singeli, show maalumu ambayo Sholo Mwamba ameamua kuandalia mashabiki zake hapa Rongoni Beach, na of course unaweza kumuona vile ambavyo mwili wake umejaa mchanga. Inaonyesha ni maana gani shughuli ilikuwa ni nzito pale stejini. Sholo Mwamba, hongera sana kwa show kubwa.
Bwana, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa na furaha sana sana sana. Lakini naamini hii ni mwanzo tu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu hii safari yangu aiendeleze hivi kwa nguvu kabisa.
Kama kawaida yetu, kila mwisho mwezi tunakuwa na hiki ambacho tumekifanya siku ya leo wanangu, au sio?
Mimi ni mkubwa sana kwenye game ya Singeli.
Yaani kila inapofika mwisho wa mwezi tunakuwa na hiki ambacho tumekifanya siku ya leo.
Mimi ni mkubwa sana hata ukiachana na kuwafanya mziki wa Singeli, lakini ile wakisema star, mimi ni star.
Wanangu faida, wanangu faida, wanangu faida, tuendelee ama tusiendelee?
Sema ndo hivyo kutokana mimi mwenyewe siufagilii. Yani hivyo unajua, yani kuna watu wanautaka superstar, wanauforce.
Wangapi wanataka tuendelee?
Sasa mimi siuforce, mimi nakwenda hatua by hatua ili ni make money kesho, ili nitambe ni enjoy hivyo.
Wangapi wanataka tuendelee? Wanangu faida, kwa mujibu wa ratiba,
Hiki ambacho umekifanya, delivery ambayo umepata kwa mashabiki, show yako ya kwanza ukiwa unaandaa wewe kama msanii wa Singeli, mapokezi ambayo umeyapata, una kipi ambacho umejifunza pia?
ilitakiwa tumalize saa 9 kulingana na machiziboti. Wanangu wa faida tumeelewana. Aje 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 aje.
Ni kuambia tu kwa mfano kama wasanii wenzangu wa Singeli, umeona bwana kwamba hivi vitu vinawezekana.
Yaani tuna dakika 45 ambazo tumezizidisha kuanzia 9 kamili.
Hivi vitu vinawezekana. Umeona? Mimi wameona leo tulichokifanya hapa. Najua ndio nimetumia magharama kuandaa show. Umeona bwana, naamini kipato ambacho nimeweza kukipata na kuandaa show hii, kama ingekuwa mtu mwingine saizi angekuwa anakimbilia si Chanika huko, umeona, si kwenda kuwekeza kufanya biashara mengine, lakini mimi biashara yangu muziki.
Wanangu wa faida, yeye anajua bendi hapa ni aje, anatafuta bendi yake, endelea.
Kwa hiyo bado nahitaji kuwekeza ndani ya muziki wangu.
Aje wapi DJ Icon, wapi DJ Bizo?
Umeona bwana, sisi muziki wetu wa Singeli umechelewa kuwa na thamani ile ya watu kuheshimu, au sio bwana, kufikia kuwa na kufanya show yako kama hivi.
Gusa mashine alafu nakuja kuambia kitu gani ambacho kinajiri kwa stage.
Kwa maana hiyo mimi mwenyewe sasa naamua kunyanyuka na kuanza kupambana hivyo. Nikisema nisubirie, nikifanya kwa sababu mimi kama kufanya labda kiki, siwezi kufanya kiki, lakini vitu vyangu ambavyo nimevifanya, mimi nimemchezesha rais ujue Tanzania ujue hapa. Je, mimi ujue sio poa ujue, au sio bwana? Haya leo hii tumeona bwana, au sio tumeenda zetu Maulaya huko, au sio bwana? Singeli tumeona tumeenda kuchezesha wazungu. Umeona bwana? Mimi mkubwa sema, lakini kutokana na sisi tulipotoka kwenye Singeli na hatujajipanga vile kielimu, ndio maana unakuta watu wanatudharau, hawatuheshimu, lakini sisi ni wakubwa.
Aje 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 aje.
Umeona bwana, au sio? Kwa hiyo kwa mtu kama mimi ambaye nimetoka na elimu yangu japokuwa ya kidato cha 4, lakini mimi nishabumbuluka, mimi nishakuwa na akili zangu kwamba najua sasa kitu gani nifanye.
Kamata DJ, kamata DJ. Wanangu faida, wanangu faida. Shukrani zilikuwa ni nyingi sana na zote zilikuwa kwa ajili yetu sisi ambao time hapa tuko hapa.
Umeona, nawashukuru watu wangu ambao nakaa nao pembeni.
Mimi time hapa nataka niwakumbushe tu, kwa maana tulishatoa zawadi ya kile ambacho tulianza kuanzia muda ambao tumeanza mpaka time hapa ambayo imefika.
Watu wangu, kuna watu walikuwa wanamdharau meneja maneno, lakini meneja maneno ndio huyu hapa anaondoka na Singeli, anaondoka na Sholo Mwamba. Umeona bwana?
Wanangu faida, wale ambao tulipaki pikipiki pale ambapo tumelipia, hii ndio time ya kwenda kuanza kuzitoa.
Kwa hiyo niwaambie tu wasanii wenzangu wa Singeli, hivi vitu vinawezekana. Niwaambie tena wadau na masponsa na makampuni, sisi Singeli hii leo hii imetufanya watu wanatushangilia na tuna watu wengi
Kingine niwakumbushe, chunga ufunguo wa geto, chunga ufunguo wa chombo cha moto ambacho ulikuja nacho. Time hapa ndio time ya kumtafuta rafiki jamaa ambao ulikuja naye kuanzia muda tumeanza mpaka muda huu hapa, ili tuweze kurudi naye nyumbani, au sio?
waangalie jinsi gani wanaweza kuwekeza na sisi tukafanya biashara zao, tukatangazia biashara zao, tukawa ambassador kwenye kampuni zao.
Wanangu faida, mimi naendelea kuwakumbusha Rangoni ipo kila day, yani unaweza ukabaki leo na ukaendelea kuna vibe, au sio?
Waangalie hivyo vitu kwa ukubwa. Naamini kuna wasanii wachache wanaonekana katika hivyo vitu, au sio?
Upande wa muziki tu, upande wa muziki sisi tutakuwa tumefunga, lakini utaambiwa utaendelea kufurahia mazingira haya mpaka pale ambapo utahitaji ya kuondoka, au sio?
Hebu waaminishe hawa wachache kama Profesa Jay alivyoaminisha watu kwamba Singeli mi mbunge lakini nimeimba, mi faza lakini nimeimba Singeli.
Pia wanangu faida, ratiba ya Rangoni siku za weekend ama vibe la weekend, vibe letu linaanza siku ya Ijumaa, ambao siku ya Ijumaa tunakuwa na karaoke vibe.
Umeona bwana? Kwa maana hiyo ametuachia kitu kikubwa, basi nao watusapoti kwa hivi vitu ambavyo watu wameviacha. Umeona bwana? Kwa hiyo niwaambie tu sisi tunawapenda, watusapoti.
Vile vile siku ya Jumamosi na Jumapili huwa tunakuwa na kiingilio cha shilingi 1000, ila Jumamosi na Jumapili ni siku ya vipaji kwa wale wote ambao wana
Umeona bwana, tunaweza kutangaza biashara zao, tunaweza kutangaza mziki, tunaweza kwenda kuchukua matunzo huko mbali, watu waamini hivyo.
Nini ambacho kinafuata kwa Sholo Mwamba sasa baada ya show yako kufana kila ambacho ulikitarget?
uwezo wa kuimba mito yote ile, ili mradi una kipaji. Siku ya Jumamosi na Jumapili huwa inakuwa ni
Tegemea nini kutoka kwa Sholo Mwamba?
Na vitu vingi sana
siku ya vipaji. Tuendelee kukumbuka tuna tamasha la Singeli Festival ambayo litafanyika mwezi wa 10, Jumamosi na Jumapili.
vya kufanya, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka Germany na kufanya tamasha, tumekuwa na booking nyingi za kwenda kufanya tamasha mengine, kwenda kutumbuiza katika manchi mengine.
Rangoni huwa inazalisha kwenye vipaji na mwisho wa siku wanaingia kwenye ile top ya mashindano. Tunataka mtu ambaye atashinda kwenye Singeli Festival atokee kwenye stage ya Rangoni.
Na mpaka sasa hivi tuna booking karibia 5. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu anijalie, anipe afya.
Wewe mwenye kipaji ambao unajua mtaani kwako una rafiki yako, jamaa yako yote ana kipaji, hakikisha kabisa unamwachia siku za weekend, Jumamosi na Jumapili anakuja, tunaendelea kukiwasha naye hapa, au sio?
Kama kuna kitu nilikiwa nimekisahau basi nikikumbuke. Umeona bwana, ili niwe yule Sholo Mwamba ambaye kila mtu anatamani kuona ni kwamba wale wametoka mtaani lakini leo hii wamekuwa mastaa.
Wanangu faida, sisi tunamaliza namna hii hapa.
Je, wanawezaje Wakubwa na kutengeneza, yaani kuwa na hela nyingi na kutengeneza majinani.
Zaidi DJ Uzunguke nembo, tutakuja kukagua kagua mali zetu, alafu baada ya hapo tutamaliza wa steji.
Unajua watu hawaamini bado kwamba kwenye singeli kuna mtu anaweza kuja kuwa bilionea.
Wanangu faida, tafute rafiki yako ambao ulikuja naye, kagua mifuko yako,
Lakini mimi naamini kwenye singeli kuna mtu anaweza kuja kuwa bilionea.
Ndio
Mimi na
kama una nauli au sio?
Sholo Mwamba sasa.
haki ya Mungu mimi nakwambia, mimi nakuwa bilionea kwenye huu muziki.
Kama una nauli anza kuwa.
Nyosha mikono, we kama unajikubali. Nyosha mikono, we kama unajikubali. Nyosha mikono, we kama unajikubali.
Leo wanakombagala wanaburuza miguu, watoto Kigamboni wanaburuza miguu. E bwana wanangu, e bwana machize, e bwana.
Katikati mkamate kwa nyuma, mshikilie kwa nyuma, kati mkamate kwa nyuma, mshikilie kwa nyuma, sole mkamate huyo, kibise huyo, mkamate huyo, kibi katikati, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha na kwamba ina kokolea dogi basi, kokolea kapepe, kokolea dogi, kokolea kapepe, anang'ata wanang'ata, wanang'ata, wanakula kweli we, wanang'ata.
Kei changamka. Miuzi kidogo basi, wanangu wamelikubali ligoma. Basi masela wamelikubali ligoma. Kei, kwa nini umekaa pembeni wewe hutaki hata kucheza? Hauna wowowo basi mazi watikisa. Umekaa pembeni wewe hutaki hata kucheza. Hauna wowowo basi mazi watikisa.
Wanakwenda kuja katao, kuja katao, kuja katika pepo anaingia katao, kuja
Katikati, piga makofi kote, piga makofi basi, piga makofi tena. Kei, nimepata demu wanangu wa geti kali. We mtani kwao Longoni kuna midogi. Nimepata demu wanangu wa geti.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.